Refresh.
So it's Thursday, back at what we do best kwenye Refresh Wasafi TV. And Refresh leo tumepata nafasi ya kupiga story na Fid Q. We know recently umekula dili la mambo ya utalii, right? Lakini maswali mengi ambayo wengi wanajiuliza ni kwamba haya ni matunda ya kuwa karibu na waziri wa mali asili na utalii Mheshimiwa Hamis Kigwangalla, kwa sababu huwa pia ana tweet sana mistari yako na anaonyesha kukukubali kwa kazi ambazo unafanya. Au unahisi ni kipi hasa sababu mpaka ukalamba deal kama hili?
Kigwa si waziri pekee ambaye anasikiliza muziki wa Fid Q, kuna wengine, lakini yeye kachagua kuwa mwazi kwamba mimi namsikiliza Fid Q na ninamuelewa mistari yake ni hii na vitu kama hivyo. Nipata nafasi ya kukaa na Kigwa kwa muda mfupi sana, nikaja kugundua kwamba Kigwa ni moja kati ya vijana ambao ni kama zawadi tuliopewa na Mheshimiwa Rais, kwa sababu sio tu anaelewa vijana wenzake, lakini ni visionary, ana maono kwamba kuna watu naweza nikashirikiana nao katika hichi kitu na kikawa. Nitakupa mfano mdogo. Mimi nilienda safari tu ya Burigi. Nilienda kama kwa kujitolea, lakini nilivyoenda kule zile treatments na unajua zile harakati nzima za kuhakikisha kwamba sekta ya utalii au mbuga zetu zinakuwa zinatangazwa vyema zilinihamasisha, nikachukua ile jukumu nikasema kwamba siwezi kuja tu na kuishia kuwa nimekuja Burigi and that's it. Kwa hiyo nifanye kitu. Na marafiki wako nje kila siku wananipigia kelele kama tunataka tuje Bongo tutembelee sehemu za nikamwambia bana, kama vipi unajua nini, njooni afu tuone itakuwaje. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unavuka katika kuwa role model to real model. Sijui kama unanielewa vizuri kwamba hebu njooni tuone tunafanyaje huku. Ndio maana wakaanza marafiki zangu kama hawa wa Uarabuni kutoka nchi ya Oman na marafiki wengine wengi, na nafikiria mpaka sasa nishaanza kufikiria labda kuja na kitu kinaitwa kitalii ojia. Yaani labda sijui nianze kuwa nafanya events zangu mbugani hivi, unajua napeleka kama mabendi mbugani katikati kule, afu naondoka na wana fulani hapa ambao washalipia kila kitu, tunaenda kule tuna chill, tunafanya vitu vyote pamoja, afu jioni tuna perform. Unaona hiyo idea? Kitalii ojia inakuja.
Lakini pia Fid Q, wewe ni moja ya msanii wa hip hop ambaye umeoa. Juzi juzi ulipost ngoma ya msanii mwenzie wa hip hop Stamina, ngoma inaitwa Asiwaze, ambayo ndani yake ukifuatilia mashairi yake na jinsi story kuhusiana na hiyo ngoma ilivyo, kwamba amemlenga mke wake and stuff like that. Sijui kwa upande wako utakuwa umejifunza nini?
Hiyo Usiwaze mimi sioni kama ni ngoma ambayo yeye kama msanii alipaswa kuzama sana. Nafikiri ni ngoma ambayo yeye kama msanii alipaswa kushare na sisi hisia zake. Ameingia ndoani, katendwa kwenye ndoa. Kwa hiyo ilibidi aiongee kama ambavyo imetokea vile. Na ndio maana ngoma inaanza haba na fyonza. Kwanza nani alone convince kuhusu kuoa? Yaani ni hisia zake yeye kwamba kaingia katika ndoa kachafuliwa. Kwa hiyo ameelezea jinsi ambavyo amechafuka mule ndani, umeelewa vizuri. Na ukisikiza vizuri ameongea vitu vingi, lakini mimi zaidi nilipenda ule mstari wa mwisho ambao amesema kwamba ashawahi kuwa kwenye mahusiano ambao hata yeye mwenyewe hajui anahusiana na nini. Yaani basically anamaanisha kwamba hakujua anaingia kwenye kitu gani wakati anaingia. Umeelewa vizuri, ambayo nafikiri unakuta vijana wengi sana. Vijana wengi sana huwa wana tabia wanakutana na mtu mpenzi wake, alafu wanaingia katika vitu ambavyo kabla hata hawajajuana. Ndio maana mimi nikatengeneza kibao kinaitwa Usinikubali Haraka. Usinikubali Haraka sio mimi naleta mbwembwe kama mademu wananipenda sana kwa hiyo siwataki. Usinikubali Haraka na mule ndani nimeongelea mambo kama usiniambie rangi uipendayo, acha mwenyewe niitafute. Usitunze kila zawadi nakupa, nyingine zitupe ili nijifunze napoingia ndani ya duka bei ishuke. Usijichubue kwa kuwa wanazusha tena napenda ngozi nyeupe. Usiniambie rangi upendayo, acha mwenyewe nitafute. Usinikubali Haraka inatukumbusha sisi tutenge muda wa kuwajua wapenzi wetu kabla ya kujiweka. Umeelewa vizuri? Sababu ni product ya old school. Sisi ni mimi nishakuwa na mpenzi mwaka mzima hatujawahi kukutana kimwili. Lakini kitendo cha yeye labda nikienda kwao nikamuita na katoka nje naondoka na furaha kweli na namtangazia wanangu mtaani. Nilikuwa na shemeji leo katoka nini, nimepiga naye sana story. Yaani fresh, yani nakuwa najisikia vizuri na washikaji zangu nao wanaunga mkono. Katoka leo, katoka leo tu. Jana story kaniambia kama kesho tunaweza tukaenda umekutana na demu mchana afu jioni kaibuka ghetto. Hata kama ulikuwa unamfancy kiasi gani kama mtoto mmoja mkali sana unamtaka huyu. Ikatokea kukubali hivyo haraka inakata lile vibe. Lakini angechelewa chelewa na kuzungusha inatengeneza mapenzi. Kwa hiyo tu enyi akina dada tuzungusheni zungusheni, cheleweni kutuonyesha kama mnatuelewa. Inatengeneza mapenzi, msiogope. Mtu ambaye anakupenda atavumilia.
Ndio maana ya usinikubali haraka. Kwa hiyo usipofuata zile formulas katika usinikubali haraka, hiyo kwa mwanaume au mwanamke, ndio yanatokea kama hiyo, unajikuta uko katika mahusiano ambayo wewe mwenyewe hata hujui yanahusiana na nini.
Recently kitu ambacho kina trend sana kwenye upande wa hip hop East Africa and Africa in a whole ni kuhusiana na hii beef ambayo inaendelea kati ya Khaligraph Jones pamoja na rapper kutoka Nigeria Blaqbonez, na sababu kubwa ni kutokana na Khaligraph Jones kubeba tuzo ya msanii bora wa hip hop kwenye Sound City Awards zilizofanyika Lagos, Nigeria wiki iliyopita. Lakini hadi sasa hivi Khaligraph kaachia diss track kuhusiana na Black, pamoja na Black naye kamjibu. Unadhani ni kwa nini kipengele hiki kila matokeo yakitoka huaga inakuwa na minong'ono sana na mivutano inakuwa ni mingi sana?
Hip hop ni game la kibabe, hip hop ni game la kuonyeshana ushababi. Depends na umejiweka wewe mwenyewe katika position ipi. Utamsikia mtu kama Rose da 59 anakuambia kwamba I'm a rap star, I don't battle no more, kwamba mimi ni star tayari, sihitaji kubattle na mtu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hizi battles zina sababu zake nyingine. Wengine ni kwa ajili ya kuonyeshana ukubwa, kama mimi naweza kufanya vitu vingi haraka kuliko wewe. Wengine ni kupeana nafasi kwamba bana wewe unang'aa sana, mimi naweza nikakuchoresha wewe haufai wala nini, kwa hiyo tuna bifu hii ni kuchoreshe tu kwa mashabiki wako. Na kuna wengine wameamua tu kuliamsha kwa ajili ya kujipatia audience mpya. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukisikia msanii ana battle na mtu, jua kuna vitu vitatu ambavyo anataka apate. It's either huyo msanii ni mkubwa kuliko yeye, kwa hiyo anataka atumie kwa kumchoresha kwa sababu yeye ana uwezo kuliko yeye, au hana hata uwezo kuliko yeye, lakini at least ajulikane kwamba ashawahi kumbattle, itamsaidia kusogea mahala. Au ni kutaka tu kuonyesha watu kwamba mimi na skills nyingi kuliko huyu ambaye mnamshobokea, mimi noma zaidi. Zote hizo inakuwa kwa faida ya alianzisha battle zile.
Lakini sasa hivi umekuwa ni mkali sana kwenye upande wa live band. Ni moja kati ya msanii wa hip hop Africa ambaye unafanya vizuri sana kwenye upande wa live band. Imekuchukua muda gani kujifunza hadi kuwa mkali kiasi hicho, ili hata kwa wasanii wanaochipukia nao waweze kujifunza kitu?
Mimi sijawahi kufanya playback. Sijawahi kufanya playback kwa sababu nishawahi kujaribu kufanya na sikuwahi kuenjoy kabisa. Kwa sababu kwanza niona nawaibia watu, pili niona najisumbua sana, tatu sio kitu ambacho nishawahi kukifikiria tangu naanza sanaa. Sisi ni watu ambao tumetokea enzi zile, unakutana na mdundo wa mtoni afu unaamsha unaondoka na kijiji. Umeelewa vizuri? Ni product ya enzi hizo huko. Kwa hiyo tunaamini katika kusikika, tunaamini katika kuwa vocal ili mtu aweze kuelewa. Tunaamini katika kuonyesha ile energy kwenye live performance ili watu waweze kunani ku reflect sawa na ile kitu ambacho unawaoffer.
Refresh.